Kwa kujaribu kukumbuka yale niliyofundishwa kwamba niwe msema kweli nisiseme uongo. Wanasiasa wenzangu mlioko hapa, hayo ndiyo mafunzo niliyoyapata miaka zaidi ya 40 iliyopita nikiwa katika mafunzo kama haya ya vijana. Leo yananisaidia sana, kwa sababu mafunzo ni jambo moja, kukusaidia kutengeneza maisha yako ni jambo jingine. Kati ya kesi ninazozipata, kwa baadhi, sio wote, wachache, lakini wapo, na mimi ningependa wasiwepo. Baadhi ya wanasiasa wanakopa hawalipi. Kuna wengine wana madeni makubwa, wanatoa kazi hawalipi ujira kwa wale waliowafanyisha kazi. Na kesi hizo zinakuja mezani kwangu, kwa sababu tumeshatangaza kwamba chama hiki ni cha haki. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwapata baadhi ya wanasiasa ambao wakikopa hawalipi. Na wapo wanasiasa wachache pia ndani ya CCM wameomba kura kwa kuaminiwa, madiwani, wabunge, lakini hata kutembelea majimbo yao au kata zao wamesahau. Yupo mmoja nimeletewa barua na wapiga kura wake, wanataka akatwe mshahara kwa sababu mtoro jimboni. Wakati mwaka 2015 alichukua kadi ya chama akaaminiwa, halafu wapiga kura wakamwamini, halafu amepotea. Kwa hiyo mashehe, tusaidie hayo mahubiri, kwa sababu yako katika sunna, yako katika aya, yako katika hadithi, ili tuwe na wanasiasa wa kweli wasiosema uongo, wanasiasa ambao wakiahidi wanatimiza, wanasiasa ambao wakiaminiwa wakapewa dhamana wanaheshimu dhamana hiyo. Sitaki kuwaharibia shughuli, lakini iko aya nyingine pia inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya gani na sura gani? Wale majaji bana, eh? Naam.
Ali Imran bana, ndio wenyewe Ali Imran.
Surat Al-Imran. Yameanza kutoka toka hivyo. Aya hiyo pia imekuwa ikisomwa kila Ijumaa, mara nyingi kila Ijumaa. Na kuna wakati Waislamu tulikuwa tumeanza kupotea, tukaanza kufarakana. Kwa hiyo mashehe, hiyo aya ikawa maarufu sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya mshikamano ndani ya Waislamu na jamii ya Waislamu inaridhisha kuliko wakati wowote katika historia ya nchi yetu. Shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu na msifarakane. Sheikh wetu wa mkoa, naomba ufikishe salamu zangu na salamu zetu za chama kwa Mufti wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya na anayoendelea kuifanya kuunganisha jumuiya ya Waislamu. Mimi sikuwahi kuona umati mkubwa katika mashindano yaliyopita kama niliyoona mwaka huu. Hata wakati ule wa sherehe za miaka 50 ya BAKWATA, ule mjumuiko ule unadhihirisha kwamba sasa Waislamu wameanza kutii amri za Mwenyezi Mungu. Umoja na mshikamano kwa mujibu wa Qur'an na vitabu vyote vitakatifu si jambo la hiari, ni jambo la lazima. Sasa pia mkishamaliza kufafanua aya hiyo katika jumuiya ya Waislamu, pia mfafanue umuhimu wa umoja katika taifa letu. Lakini msituogope sisi wanasiasa, Muhimize umoja ndani ya vyama vya siasa. Tatizo lingine ambalo nililonalo katika chama changu, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanajua kabisa kwamba Tanzania haina dini isipokuwa watu wake ndio wenye dini na wana uhuru kuwa na dini wanayotaka, na kwamba Muislamu sio Tanzania wala Mkristo sio Tanzania, isipokuwa Tanzania ni ya Tanzania wa dini zote na imani zote. Ujumbe huo haujafika vya kutosha, na wala tusijidanganye. Mwanasiasa akianza kuona hali inakuwa mbaya, anaanza kutafuta vikundi vya kidini, na wapo waliodiriki kutumia nyumba za ibada kutafuta kura. Wanavunja umoja wa taifa letu. Sasa nalo hili nimefundishwa miaka mingi huko nyuma, naona hadhara hii pia inatufundisha hivyo. Hapa kuna mkuu wa mkoa na mwenyekiti wetu wa mkoa, nasikia leo wamefunga. Nilipokuwa Mwanza, Mzee Diallo ni mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza. Tukaanza kazi asubuhi saa 1. Na mashaka sijui kama alipata daku. Tukapiga, nilikuwa na shughuli karibu vikao 4 au 5. Ilipofika saa 11 akasema kichwa kinauma. Sasa mwenyekiti hapa aliondoka karibu saa nzima hapa. Nilipomuuliza akasema bana, mimi sitaki kuwa kama Diallo bana. Ngoja kwanza nipate daku hapa. Na wengine wametia nia Ustadhi Sanda. Hii ni dalili njema ya kujenga umoja wa taifa letu. Dini zetu zituunganishe zaidi. Na Mwenyezi Mungu ameshasema angeweza kutuumba tukiwa wanaume peke yake, uwezo huo alikuwa nao, au wanawake peke yake, uwezo huo alikuwa nao, au weupe peke yake, uwezo huo alikuwa nao, au wafupi kama mbilikimo peke yake, kwa sababu uwezo huo alikuwa nao. Lakini akasema yeye ameamua kutuumba kwa tofauti hizi ili zitusaidie sisi kutambuana. Jambo zito la pili ambalo shughuli kama hii tunatakiwa kuondoka nalo, umoja na mshikamano. Naomba nimalizie kwa kuwapa salamu kutoka kwa mwenyekiti ambaye anajua kwamba niko hapa kwa sababu ilitakiwa tusafiri wote kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kumwapisha Rais Ramaphosa, rais wa chama cha ANC. Nilipata mwaliko kwa jina langu na kwa sahihi yake, na nilitakiwa niwe Afrika Kusini leo kwa sababu leo ndiye anaapishwa, lakini nikamuomba kwamba aendelee yeye na makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula, kwa sababu tayari nilikuwa na ratiba ya kwenda Mwanza kufuturisha, vile vile nilikuwa nimeshakubali kuhudhuria hafla hii. Kwa hiyo mnaweza mkaona ugumu wa shughuli zetu. Kuna wakati unakuta una mialiko zaidi ya mitatu minne na inabidi ufanye uamuzi, na mwenyekiti alinikubalia na akasema, Bashiru, mimi ninapohudhuria shughuli kama hizi, yeye huwa anafurahishwa, sio mavazi yetu, anaposikia watu wanasoma Qur'ani.
Takbir!
Sisemi kumsifu au kumsilimisha, hivyo ndivyo anavyonieleza mara kwa mara. Anasema nikisikia dufu, nikasikia kasida na Qur'ani ikisomwa, mimi huwa naburudika.
Takbir!
Kwa hiyo tukagawana majukumu, yeye akaenda kuwakilisha taifa letu, mimi ambaye nilikuwa niambatane na makamu mwenyekiti kuwakilisha chama chetu, kwa sababu vyama vyetu hivi ni rafiki, Tukakubaliana kwamba mimi nibaki niende Mwanza, nimefanya kazi ya kufuturisha Mwanza, halafu pia nije hapa Kondoa. Kwa hiyo salamu za mwenyekiti wetu na rais wetu naomba mzipokee. Lakini mwisho kabisa ni alilolisema mwenyekiti wetu, kufuturu barazani badala ya uwani. Mimi naitafsiri zaidi hii tabia ya kufuturisha ni tabia nzuri sana. Nilipokuwa Mwanza, Mneki Gachuma tangu wakati wa Mzee Mkapa amekuwa akifuturisha, na yeye sio Muislamu, na kule ana jina anaitwa Sheikh Umar kwenye mwezi wa Ramadhani. Zaidi ya miaka 20 anafuturisha, na ndio kilikuwa kisa mimi kuahirisha kwenda Afrika Kusini kusudi niunganishe Mwanza na hapa. Niliona ni tabia ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo nikamuomba na mimi nifuturishe mwaka huu nimsaidie, na baada ya mwaka huu nikamwambia uendelee, na yeye ametoa ahadi hiyo, ataendelea kama Ashatu alivyoahidi. Yeye sio Muislamu, ni Mkristo, lakini ameunganisha Waislamu wote na Wakristo wote pale, madhehebu yote, viongozi wote mkoa wa Mwanza nilikuwa nao na tumekaa nao mpaka saa 5 usiku. Kwa ni vizuri jambo hili tulione kwa uzito wake, na nyinyi mnatufanya sisi tuanze kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu sisi wanasiasa. Ndio maana hata mambo ya ushoga tumeshakubaliana sisi katika siasa, si kazi yetu kuyasemea. Nyie mtatuambia, mkisema ushoga tayari tuko tayari, sisi hatuna shida, tunawasikilizeni nyie. Hatuwezi tukafanya mambo tofauti na wanayoyataka Watanzania kwa imani zao na utamaduni wao. Sisi kazi yetu ni kutii sheria na kutunga sheria. Siku tukisikia baba askofu anasema wakati mwafaka wa ushoga, atapeleka mswada tu. Lakini wakisema bado, na sisi ni bado. Ninachotaka kusisitiza Waislamu, viongozi wa dini nchi nzima, mna nafasi kubwa ya kulinda uhuru wa taifa letu, mila, desturi na imani zetu. Na sisi wanasiasa tuna wajibu wa kuwasikilizeni nyie. Kwa hiyo mnatusaidia sana. Wakati mwingine unapata tabu kusema hili halifai kwa sababu ufafanuzi wake haunao kwenye ilani yako. Kwa hiyo shekhe, usione haya. Wewe tuambie tu hili halali, na maaskofu sisi tutasikiliza. Lakini mkiweka mguu, huo ni mguu wa wanasiasa. Na mambo yako mengi sana ambayo mnaweza mkatusaidia, ambayo wala hayahitaji kuwa kwenye sheria wala hayahitaji kuwa kwenye ilani za chama, lakini ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi wote ni waja wake. Mnakumbuka rais wetu amewahi kukutana na wana viongozi wa dini Ikulu na akatoa maagizo, na mimi nawakumbusha kupitia kwa mkuu wa mkoa. Aliwaagizeni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwa na utaratibu wa kukutana na viongozi wa dini mara kwa mara, ama kupitia katika kamati zenu za amani au kwa taratibu zozote mtakazokuwa mmejiwekea. Kwa kuwa kwako hapa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wetu, maana yake mnatimiza maelekezo ya rais wetu na mkuu wetu wa nchi. Lakini wapo wachache bado hawafanyi vizuri. Hilo ni agizo la mwenyekiti wa chama na mimi msaidizi wake mkuu nawakumbusha kabla hatujaanza kugombana. Wakuu wote wa mikoa na wilaya mlishaagizwa na yule aliyewateua ambaye amechaguliwa na Watanzania wote, mfanye kila juhudi kwa taratibu zenu kuwasiliana mara kwa mara na viongozi wa dini zote katika maeneo yenu. Agizo la pili ambalo amelitoa akiwa Mbeya kwa viongozi wa chama na serikali ni kutenga muda wa kukutana na wananchi Kusikiliza kero zao. Natumia hafla hii kuchomekea kidogo, maana mimi ndio shughuli yangu hii na siwezi kupoteza hapa, najua hata iko mbashara na nini. Kwa hiyo nimepata bure bure hapa hapa, nikumbushie maelekezo ya mwenyekiti wetu na rais wetu kuhusu mahusiano bora kati ya waumini na viongozi wao na viongozi wa serikali, na umuhimu wa viongozi wa serikali ngazi zote kutenga muda kuwasikiliza wananchi, hasa wanyonge shida zao, ili sio kila jambo liende kwa mheshimiwa.